Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idha aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw musbihina an ighdu 'ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha al-yawma 'alaykum miskin wa ghadaw 'ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Faaqbala ba'duhum 'ala ba'dhin yatalawamun qalu ya waylana inna kunna taghin asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun. Kadhalika al'adhabu wal'adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tupo katika sura yetu hii, Suratul Qalam, na tutaondokea kwenye aya ya 31 kwenye kisa cha watu wa bustani, wamiliki wa shamba. Tulisoma kwamba walipanga mkakati mzima wa kwamba mara hii madam shamba liko kwenye umiliki wao, wasifanye kile ambacho baba yao alikuwa anafanya. Wakaweka kikao usiku kujadili namna watakavyotoka kesho bila ya kufatwa na maskini yoyote. Asubuhi wakaamshana kwa siri waende wakavune. Walipofika eneo la shamba likawapotea, wakakuta mabadiliko makubwa. Wakajadiliana, lakini mwisho wakawafikiana kwamba hii ni matokeo ya makosa yetu, tumekosea. Qalu, wakasema kwenye aya ya 31 hiyo, ya wailana, tumeharibikiwa, hii ni adhabu kwetu. Inna kunna taghin, sisi tulikuwa tumekosea, tumechupa mipaka, maamuzi tuliyokuwa tumeyafanya sio sahihi. Waswahili wanasema wanakuja kukumbuka shuka asubuhi kushakucha. Na maneno yao ya mwisho wakasema, asa rabbuna an yubdilana khairan minha, huenda Mola wetu akatubadilishia kilicho bora kuliko hii shamba iliyotutoka. Inna ila rabbina raghibun, sisi tunanyenyekea kwa Mola wetu, tunategemea kheri, atatusamehe na kuturehemu. Lakini Allah amesema kadhalika aladhab, adhabu yetu huwa tunatoa kama hivi, tunamdodesha mtu neema akalewa kipato akakufuru, ikija adhabu yetu inakuja ghafla bila yeye mwenyewe kutarajia. Kadhalika aladhab, kama hivi ndo tunavyoadhibu. Na adhabu ya aina hii ni adhabu ya duniani tu. Wal adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun, adhabu ya akhira iko pale pale, ni kubwa zaidi kuliko hiyo ya duniani, lau kama watu wangelikuwa wanajua. Kwa hiyo duniani utapata adhabu ndogo na halafu inakusubiri adhabu kubwa ya akhira.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qalu, wamesema vijana hawa, ya wailana, ole wetu. Ni maneno ya mtu aliyeharibikiwa, mwisho husema hivyo, ya wailana au ya waili, akiwa peke yake, ama nshayakoroga, shaharibikiwa. Inna kunna zalimi, inna kunna taghin, sisi tumekuwa ni watu tuliyechupa mipaka, tumeacha utaratibu wa Mola Muumba. Ni sawa sawa tunakusema tumekufuru. Qalu, wamesema ya halakana, kuangamia ni kwetu. Wataasatuna, na kuharibikiwa kukubwa ndo huku. Huku ni kuharibikiwa kwa dunia na akhera. Wamepewa kitu wakajadili, wakasema kidogo hakitutoshi, sie wenyewe tuna familia kubwa, kwa hiyo asigaiwe masikini yoyote. Sasa hicho kidogo kisichowatosha pia wamenyang'anywa, tena wamenyang'anywa vibaya kiasi waseme maneno hayo. Na binadamu hatosheki hata akipewa. Mtume amesema hata akipewa majangwa mawili ya dhahabu atatamani la tatu, nasema haya mawili bado hayajanitosha. Na akipewa matatu atatamani manne. Alimradi binadamu hatosheki hata akipewa vipi. Wewe ulichonacho unasema kidogo, mwenzio kama hicho hana, hata robo ya hicho hana. Shukuru kwa ulichopewa, na katika kushukuru ni vile kukitumia kwa njia za kheri. Allah anaridhika, anakubarikia, unapata zaidi. Kwa hiyo baada ya maharibiko ndo wakakumbuka kwamba tumekosea. Qalu ya wailana, yani wamesema ya halakana, kuangamia kwetu huku. Wataasatuna, na huku ndo kuharibikiwa kukubwa kulioje. Illam yaghfir lana rabbuna, kama Mola wetu hakutusamehe basi tumeharibikiwa sana. Faqad kunna asina, kwa hakika tulikuwa ni waasi, tumemkosea. Wabaghina, halafu tumefanya dhulma ya haki ya maskini na mafukara, hata zaka tumezuia. Famanana alfuqaraa, tumewazuia haki zao mafakiri. Wamekuja kuyajua hayo baadaye, baada ya kupigwa adhabu. Wa adami tawakkuli ala Allahi, na tumekosea kwa kule kutokumtegemea Mungu. Tulipokosea, adamu tawakkuli ala Allah ni kule kukosa kumtegemea Allah. Tukaona nafsi zetu ndo zinajisimamia kwenye mambo yake, tumeacha kumtegemea Allah. Qala Razi, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, walmuradu, makusudio ya Allah kunukuu maneno yao haya, annahum, hawa watu, ista'dhamu jarmahum, baada ya kupewa adabu walijua ukubwa wa kosa lao, walijua tumefanya kosa kubwa mno. Wengine wako kama jongoo, mpaka agonge pahala ndo anajua huku kumbe hakuna njia. Sasa nasaha wamepeana kama tulivyoona, mwenzao katika wao watatu kawashtua, wakamjia juu. Basi hata hamsemi subhanallah, wakamjia juu, akanyamaza kimya. Sasa yote haya wamekuja kuyafahamu baadaye. Kwa kweli tulifanya jeuri kubwa, tumekosea sana, tumedhulumu haki ya wanaostahiki kupewa. Kwa hiyo ni maneno ya mtu mwenye kujuta, ya wailana inna kunna taghin, tumeangamia sana ikiwa Mola wetu hakuturehemu, kwa hakika tumekosea sana. Halafu wakawa na matumaini, wakasema asa rabbuna an yubdilana khairan minha, huenda Mola wetu akatubadilishia akatupa kilicho bora kuliko hichi kilichotutoka. Asa rabbuna, huenda Mola wetu, an yubdilana khairan minha, akatupa mbadala wa hichi kilichotutoka.
na akatupa kilicho bora kuliko hiki. Yani maana yake wamesema la'alla Allahu yu'tina afdala mimma, la'alla Allahu yu'tina afdala minha, huenda Allah akatupa kilicho bora kuliko hili shamba letu na mazao yaliyokuwemo. Bisababi taubatina wa atirafina bi khati'atina, kwa sababu ya kule kutubia kwetu na kukiri kosa tulilolifanya. Huenda Allah akatuhurumia akatupa mbadala kwa sababu tumetubu na tumekiri tumekosea. Inna ila rabbina raghibun, sisi tunajipendekeza kwa Mola wetu. Fanahnu rajuna liafwihi, tunatarajia sana msamaha wake. Talibuna liihsanihi wa fadlihi, tunaomba ihsani yake na fadhila zake, atufanyie ihsani na atufadhili. Baada ya kuchapwa ndo wamemjua waliyemuudhi na wakaona nguvu yake, wakanyenyekea, wakaomba wasamehewe na wapewe rehma, ihsani na fadhila za Allah. Saqa taala hadhihi alqissata, Allah ametutiririshia kisa hiki, katusajilia kisa hiki, liyuallimuna, ili atuelimishe sisi watu wa sasa. Ni kisa kinacho mafunzo. Allah ametuwekea kisa hiki kwenye kitabu chake, liyuallimuna, ili atufundishe, anna masira albakhili, mwisho wa mtu bakhili, wa mani'i zakati, na mwisho wa mtu anayezuia zaka kwenye mali yake, ila talafi, mwisho wake ndo unakuwa kuharibikiwa kama hivi. Ulichonacho ulikiona kidogo na ukikitoa utaharibikiwa, basi Allah hukuharibia haswa. Kasikia fulani kafilisika mpaka mtaji umekwenda, tena ana madeni, nyumba zake zinauzwa magari yashakamatwa. Kafanya kosa dogo ambalo lilikuwa ndani ya uwezo wake kutekeleza, lakini mwisho wake unakuwa mbaya kama hivi. Kwa hiyo ameweka hichi kisa Allah kutuelimisha sisi, mtu bakhili na yule ambaye anazuia haki za maskini, mwisho wake unaishia kwenye kuharibikiwa, anaharibikiwa totally. Tena kuharibikiwa huku kunakuwa ni adhabu, ana hasira za Allah, na akifa akiwa hivyo mwisho wake anaenda kwenye adhabu. Wa innahu yadhunnu bi ba'dhi malihi, mtu bakhili kama huyu huwa anazuia sehemu ndogo tu ya mali yake, baadhi malihi, anazuia, anaifanyia ubakhili sehemu ndogo tu ya mali aliyoambiwa atoe, fi sabilillahi, kwenye njia ya Allah. Ile ni wajibu, ni sharia. Kiduchu tukaambiwa atoe, basi pia nacho kinamtoa roho, anaona kama ndo anafilisika. Fayuhlika kulla malihi, kwa kuzuia kidogo anateketeza mali yake yote aliyonayo. Mashuban bighadabillahi, kinakuwa kimesibiwa na hasira za Allah. Allah anamkasirikia yeye na alichokimiliki. Karuni kabembelezwa wakati wa Musa huo, we bwana, umeneemeshwa na Allah, tafuta fadhila za Allah kwa hichi alichokupa, na wala usisahau sehemu yako ya dunia, na usifanye uharibifu katika ardhi ya Allah. Akasema, msinifundishe kutumia mali, innama utituhu ala ilmin indi, hii mali mimi nimeipata kwa elimu yangu, kwa ujuzi wangu, sijasaidiwa na mtu. Basi matokeo yake Allah anasema akamtia adabu, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamzamisha kwenye ardhi kavu haina tope, yeye na mali zake zote alizomiliki, magodauni manini yote yakazama ardhini. Wama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wama kana minal muntasirin. Mali imeteketea, watu wanaona, hakupata rescue team, watu wa uokozi kuja kumuokolea mali yake.
wala yeye mwenyewe hakuweza kuokoa chochote, kaangamia vibaya. Kwa hiyo haya ndio matokeo ya mtu anayefanya jeuri ya ubakhili kwa neema aliyopewa. Umekuja duniani humiliki chochote, hukuja na shati wala kiatu, vyote Allah kwa hisani yake kakupa. Kukwambia toa kidogo ufanye hivi utake radhi yangu, pia inakuwa kosa, unagoma. Sasa akiamua kukutia adabu, adabu inakuwa kama hivyo. Walidhalika, kwa sababu hiyo, aqaba taala, ndo maana akafuatisha Allah mtukufu baada dhikri hadhihi alqissati, baada ya kututajia kisa hichi, kauli yake iliyofuata hapo mbele kasema hivi, aqaba biqaulihi, kafuatisha kauli yake, kadhalika aladhab, kama hivi ndo tunavoadhibu watu jeuri kama hawa, kama hivi ndivyo tunavyowaadhibu watu jeuri kama hawa hapa duniani. Wal adhabu al-akhirati akbar, na bado adhabu ya akhera inawasubiri ambayo ni kubwa zaidi. Lau kanu yaalamun, kama wangelikuwa wanajua mambo yanavyoenda, hivi ndio yanavyoendeshwa. Kwa hiyo tunafanya makosa wakati mwingine na kuyadogosha tukayaona madogo, lakini madhara yake yanakuwa ni makubwa. Na kama Allah anaamua kutia adabu hapa duniani, adabu yake inakuwa kubwa kupita kiasi. Mithlu hadha aladhabi, mfano wa adhabu kama hii walioadhibiwa hawa watu, alladhi nazala bi ahli aljanna, adhabu ambayo imewashukia watu wamiliki wa hilo shamba. Yanzilu bi Quraishi, inaweza ikawateremkia Makureishi. Maana kisa kimekuja kwa mnasaba wa kuonywa Makureishi, kosa lao wanalolifanya linafanana na hawa watu wa shamba. Wakaambiwa na wao wanaweza wakafanyiwa adhabu kama hii waliofanyiwa watu wa shamba. Wal adhabu al-akhirati a'zam, na waelewe wakiadhibiwa duniani hayajesha, adhabu ya akhira itakuwa ni kubwa zaidi, wa ashaddu, na ni kali zaidi, min adhabi dunia, kuliko adhabu ya duniani. Lau kanu indahum fahmun wa ilmun, kama ingelikuwa ni watu wenye ufahamu na wana elimu, wakisomeshwa wanasomesheka, basi wajue hivyo duniani watapata adhabu ya duniani na adhabu ya akhera inawasubiri ambayo ni kubwa zaidi na ya kudumu milele. Kadhalika aladhab, kama hivi ndivyo inavyokuja adhabu kwa watu duniani. Wal adhabu al-akhirati akbar, na adhabu ya akhera inakuwa kubwa zaidi. Lau kanu yaalamun, kama wanajua watu. Lakini ndo huwa wanatoa katika akili zao uelewa wa kuwa yupo Mungu. Mambo yote huwa wanaona yanaenda kwa mujibu wa elimu zao na jinsi wanavyojipangilia. Sasa huwa hawaamini mpaka yanapowafika. Yakiwafika ndo wanaamini, sasa hivi natambua Mungu yupo. Lakini wakati unapotambua baada ya kushuka kwa adhabu, inakuwa hukunufaika na kule kutambua kwako au kuamini kwako. Qala Ibn Abbas, amesema mwanawachuoni Habrul Islam Abdullah ibn Abbas, hadha mathalun, huu ni mfano li ahli Makka. Umepigwa mfano huu kwa ajili ya watu wa Maka, Makuraishi hao. Hina kharaju ila Badrin, pale walipotoka wakaunda jeshi wakajipanga vizuri wakapigana na Mtume kwenye vita vya Badri. Wale watu wa bustani wamepigana vita dhidi ya haki ya Allah aliyoagiza wapewe masikini, wakampiga vita Allah, sema haonji kitu masikini hapa. Hawa wameletewa Mtume kwenye familia yao, wanaelewa lugha yao, halafu wanathubutu kuunda jeshi wapigane naye vita, wana nia ya kumuua kabisa. Kwa hiyo Allah akawapigia mfano huu. Yaani nyie adhabu ndogo tu inaweza ikatoka mbele ya Allah ndogo, lakini kwenu kubwa. Ndo akapigiwa huo mfano wa watu wa shamba. Shamba wameenda kulikagua alasiri, jioni zuri, limesheheni mazao ya kuvunwa. Kesho tuje asubuhi, sawa, asitufate mtu, sawa.
Alfajiri wanaenda jangwa tupu, hapana mti wala jani chini, hapana, jivu tupu chini. Wamechezea neema, wakanyang'anywa neema. Kwa hiyo mfano huu Ibn Abbas anasema hadha mathalun, kisa hichi ni mfano Allah amepiga li ahli Maka, amewapigia mfano huu watu wa Maka. Hina kharaju ila Badrin, pale walipojipanga walipojiandaa wakatoka kwenda kwenye vita vya Badri. Wahalafu, tena na wao walilishana yamini, walikaa chemba, wakajadili, wakayajenga, wakaapa alla yarji'u ila Makka hata yaktulu Muhammadan sallallahu alayhi wasallama wa ashabuhu. Wamelishana viapo, hapa asirudi mtu Maka, tunaenda kwa lengo moja, tuhakikishe tunamuua Muhammad na wale wapambe wake wote ambao ni ndugu zao. Wamelishana viapo, bwana, hii ni operation maalum, tunakwenda na haturudi mpaka lengo letu litimie, tunamuua Muhammad na wale wapambe wake, masahaba wake wote. Wameapa wafanye hivyo. Wayashrabu alkhumura, wakishamaliza vita vyao wakatimiza ndoto yao, wapige pombe nyingi sana. Yani wamepanga mapema, wakishashinda vita hiyo, sherehe watakayoifanya watakunywa pombe sana huko huko. Watadhribu alqainati, alafu wajichombeze kwa muziki. Qainati ni wale wanawake waimbaji, wanawake maarufu maarufu waimbaji, waimbe sana, wawabembeleze, wawachombeze mashujaa. Almughanniyati, wenye kuimba nyimbo, ndo qainati. Ala ruusihim, yani waheshimiwa wakishamaliza zoezi la kumteketeza Muhammad na watu wake, wanakaa sehemu kwa ajili ya kujipongeza, wanywe pombe sana, na wanawake wawe wanawaimbia mbele yao. Ndio watadhribu alqainati almughanniyati ala ruusihim, wanawake wapigepige zile dufu zao na waimbe nyimbo zao mbele ya waheshimiwa hao. Walishayapanga mapema na walipiga hesabu ya kufanikiwa tu kwamba Muhammad hatuwezi, mara hii tunaenda kummaliza. Fa akhlafa Allahu dhannahum, Allah lile lengo lao, dhana yao akaligeuza, kachomoa positive ya hapa kaiweka negative huku, na negative ya hapa kaiweka huku positive. Lile gemu likawarudia wao. Sasa wao ndo wakafa na wengine wakatekwa nyara. Waislamu wamekufa kidogo sana, lakini hakuna aliyetekwa nyara, hawakuondoka na mahabusu yoyote. Ndo kama hawa watu wa shamba. Fakutilu wa usiru, watu wa Maka waliuawa na wakakamatwa mateka. Wanhazamu ka ahli hadhihi aljanna, na wameshindwa kufikia lengo waliloazimia kama walivyoshindwa watu wa hili shamba. Lamma kharaju azimina ala sirami fakhabu, pale walipoazimia kwenda kuvuna mavuno yao na wakaanguka patupu. Watu wa shamba waliazimia, walijipanga na wenyewe wakaona tunaweza kulima, tunaweza kuvuna, kuhamisha mazao, kuuza na asitufate yoyote. Hawakupata hata chungwa moja au kokwa moja ya tende hawakupata. Na hawa waliyapanga wakajenga mpaka sherehe, hawakupata chochote, wamerudi na aibu tu. Wamepoteza mashujaa wao wengi, na wengine mashujaa wakakamatwa mateka. Kwa hiyo ni mfano ambao Allah amewapigia watu wa Maka kwa kufanya kitendo kinachofanana na wale waliopigiwa mfano. Thumma akhbara taala, kisha Allah akatujulisha an hali almu'minin, kuhusiana na hali ya waumini almuttaqina, wacha Mungu, Baada an dhakara hal almujrimina min kufari Maka, baada ya kututajia hali ya wenye kufanya makosa katika watu wa Maka, mbele aya zinazofuata anatutajia hali za waumini wacha Mungu. Faqala, akasema Allah, hao waliokuwa wamewekewa mplani wapigwe wauawe, Allah akawasifia akasema, inna lilmuttaqina inda rabbihim jannati naim, hakika pameandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu mbele ya Mola wao pepo yenye neema. Inna lilmuttaqina, pameandaliwa kwa ajili ya waumini wacha Mungu, inda rabbihim, uko mbele ya Mola wao, jannati naim, pepo yenye neema. Ai, maana yake inna lilmuttaqina fil akhirah, hakika wameandaliwa wacha Mungu huko akhira, hadaika wa basatina, mashamba na mabustani, laisa fiha illa an-naim al-khalis, mashamba hayo yana neema tupu, hakuna kitu cha upuuzi, miba miba, pumba pumba, hamna. Ni mashamba yenye neema tupu. Alladhi la yashubuhu kadarun wala munghisun, mashamba yao watu wa kheri, watu wema, hayachanganyiki na maharibiko ya aina yote. Hukuti matunda yameanguka, yameoza, miti imepogoka, upepo umevuma, miti ikaanguka. Mashamba yako okay na yanazaa bila ya kusita. Mashamba ya huko hayana musimu kwamba msimu huu machungu bado kwanza mpaka miezi 6 ijayo. Mashamba ya peponi hayana sifa hiyo, hayana kuvuna ukamaliza, wala hayana kwa kipindi cha miezi 6 hii bado mazao fulani. Ni mashamba yenye neema saa zote. Kama huwa halu dunia, mashamba ya huko hayako kama vile hali ya duniani ilivyo. Ukishavuna kwanza miti inakuwa taabani, imedhoofika kwa kupindwa pindwa, kuvunjwa vunjwa, kama tunavyovuna karafuu. Shamba likishavunwa karafuu, si unaiona mikarafuu inapokuwa imechoka? Upite muda kwanza ijijenge, itoe majani mapya, halafu baadaye ndo yanaanza makonyo, unakuja kupata karafuu. Miti ya peponi haiko hivyo, haiwi sawa na miti ya duniani. Afanajalu lmuslimina kalmujrimin, Allah kauliza maswala, katiririsha maswali hapa kuhusiana na watu wema. Afanajalu lmuslimina kalmujrimin, hivi mnafikiria tutawajalia sawasawa wale waliojisalimisha kukubali maagizo yetu, tuwaweke sawasawa na wale walioyakataa na wakafanya makosa? Kama katika Suratul Jathia Allah akasema, am hasiba alladhina ijtarahu sayiati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawaan mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Hivi hawa watu wanaotukosea hapa duniani wanadhania tutawajalia wao na wale wanaojituma kufanya mema tutawahesabu ni sawasawa duniani pao na akhera pia? Maana mtu mwenye maisha duniani ana mali, msomi, cheo chake kikubwa, huwa anadhani hata kama kuna maisha baada ya haya, baada ya kufa tufufuliwe, mimi nabaki mheshimiwa hivi hivi, nabaki na mali zangu vile vile, mali zangu wanapewa nani? Kwa hiyo huwa anaona ya hata yakiwepo maisha baada ya haya, basi mimi sina dhiki, kwa sababu ni mtu mwenye vyangu. Fikira zao zinawapa hivyo, hata kama kuna maisha tutarejeshwa, tukirejeshwa mimi narejeshwa na vyangu. Kama katika Suratul Kahfi pia kuna kisa cha watu wa bustani wa shamba, mmoja tajiri mmoja fakiri. Yule tajiri mwenye shamba anasema, wala irditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, mimi hata nikirudi huko kwa Mola wangu, tuseme baada ya kufa nafufuliwa, Mola wangu nitakuta ya kheri zaidi kuliko haya nimeshatanguliziwa. Kasema kasema kasema, kafoka kafoka na jeuri yake, na yeye akapigwa adhabu hiyo hiyo, shamba lake likaharibiwa. Akawa anapita kama chizi, mikono anageuza geuza juu chini, anahesabu gharama alizotumia na hakuvuna kitu. Kwa hiyo hiyo ndo dhana yao, maadamu mimi hapa mkubwa, hata nikenda huko naenda na ukubwa wangu hivi hivi. Maadamu mimi hapa tajiri nazo, matumizi hayanipigi chenga, hata nikienda huko ndo niko hivi hivi, anadhania hivyo. Sasa Allah kauliza haya maswali kwa maana watu wana mentality ya kwamba maadamu mambo duniani yameninyokea, basi nyota njema huonekana asubuhi. Mimi hata nikifufuliwa nafufuliwa na maisha yangu, tofauti na wewe mnyonge hapo ulipo, hujitumi, hufanyi kazi, utakufa maskini hivyo hivyo. Sasa anakutishia umaskini kama kwamba ukifa maskini kwa Mungu hufiki. Afanajalu lmuslimina kalmujrimin, nyie mnafikiri tutawajalia waliojisalimisha kukubali mpango wetu wakafanya ibada zetu, tuwatriti sawasawa na wale wanaotufanyia makosa? Duniani upewe na huko ukapewe. Huyu duniani kajitahidi kumcha Mungu, alafu huko akateseke vile vile kama mlivyo hapa, na huko mkafufuliwe vile vile. Kigezo gani mmetumia? Aliyefanya la maana kafanya, likipigwa thamani kule linamnyanyua, anakaa kwenye nafasi nzuri. Na aliyeharibu hapa ndo kaharibu, akifika kule hana kitu, anakuwa lofa tu kama malofa wengine. Imezungumzwa vizuri kwa ufasaha kwenye Suratul Waqia, aya za mwanzo, idha waqa'atil waqia, litakapotokea hilo tukio la kiyama ambalo wengi wenu hamuamini. Laisa liwaqa'atiha kadhiba, tukio ambalo kutokea kwake sio uongo, ni kweli lipo. Tukio lenyewe lile likija tu la kiyama, khafidatu rafia, kiyama kikija kinawafinya, kinawadhalilisha wengine na kinawanyanyua na kuwatukuza wengine. Yule ambaye ni mheshimiwa mbele ya Allah, kule ndo unaonekana hasa ule uheshimiwa wake, kujituma yake hapa, kufanya ibada, kujitahidi kuacha makosa na nini, anatengeneza status yake. Kule ndo anaenda kuonekana uhalisia wake. Hala, kumbe huyu mtu mheshimiwa ni mtu na hadhi yake. We duniani ulikuwa unamdharau, unamtukana, unamkejeli, lakini kajipanga, kafanya maandalizi, katengeneza nafasi nzuri ya huko. We hukuiona hiyo fursa. We umejipanga, ukajituma, ukajitengenezea nafasi nzuri ya hapa mahala ambapo unaondoka, sio kwenu. Kule hukutayarisha chochote. Kwa hiyo kiama kikija, yule wa juu ndo anakaa kwenye nafasi yake, anaonekana wa juu, kajituma, kafanya yanayotakiwa kule. Na yule wa chini, hata kama hapa alikuwa anang'ara kama jua, kule anazimika, anakuwa duni, hana thamani yoyote, hakujitayarisha na mambo ya kule. Kwa hiyo kiama kikija, kina sort out watu, kila mmoja kinamuweka mahala pake. Yule wa juu hata kama hapa alikuwa ni mnyonge, anapaa, anakaa kwenye nafasi yake. Kumbe huyu mtu ni mtu mwenye nafasi yake, yuko hivi, anaonekana. Na yule wa chini hata kama hapa alikuwa anang'ara, anaonekana mtukufu, anawekwa chini kwenye nafasi yake. Kiama chenyewe kitasort out watu kama hivyo. Kwa hiyo hapa Allah kauliza suala, afanajalul muslimina kalmujrimin, nyie mnafikiri tutawajalia waliojisalimisha kukubali mpango wetu, tuwajalie kama wale waliokataa na wakafanya makosa? Hawawezi kuwa sawa sawa. La yastawuna inda Allah, hawa watu hawawi sawa. Aliyefanya maandalizi lazima utaona athari ya kujiandaa kwake, utamkuta kwenye nafasi muwafaka kabisa. Na aliyezembea hakufanya maandalizi yoyote, yeye kaona ajiandae kwa hapa anapoondoka, yale maandalizi yote kama kajenga nyumba ya karata tu, kwa upepo inaanguka. Siku akifumba jicho anakuwa masikini kuliko wote, hana kheri yoyote wala thamani yoyote aliyojitayarishia mbele ya Allah. Alistifhamu lilinkari wataubihi, Aya imekuja kwa mfumo wa swali. Swali hili liko negatively, na halafu swala hili ni kuwabeza watu ambao hawafahamu wajibu wao, malengo na makusudio ya kuletwa duniani. Hao ndo wanaozungumzwa, wenye kuishi kimakosa. Hawawi sawa, maana yake hawawi sawa watu waliojituma kujisalimisha kuyakubali ya muumba wao na wale waliokataa wakafata taratibu nyingine, hawawi sawa. Allah kauliza swala, afanusawi baina almutii wal asi, mnafikiri sisi tutawaweka sawa sawa baina ya watu waliotutii na wale waliotuasi? Aliyetii akajituma kufanya yatakiwayo, halafu mwisho wa siku awe sawa sawa na huyu aliyeasi, wote wachukuliwe, basi wapeleke peponi. Tena huyu kwa sababu anacho, ana maisha, muweke juu, huyu mtu duni muweke chini. Ndo kigezo mnafikiria itakuwa hicho? Hapana. Walmuhsina walmujrim, mnafikiri tutawatriti sawa sawa waliofanya vizuri na waliofanya makosa? Something never happen, haiji hiyo kitu. Malakum, sasa nyinyi watu mna nini hapa duniani penu? Kaifa tahkumun, ndo mnahukumu vipi hivyo mambo? Yani wewe unajiona hapa unacho na kule uwe nacho, na unasema huyo alokuwa hapa hana na kule hana. Mnafikiri kule mkirudi mtakuwa kama mlivyo hapa, muwe sawa sawa tu? Malakum kaifa tahkumun, mmekumbwa na nini? Ndo mnahukumu vipi hivyo? Kigezo gani mnatumia sasa? Taajubun minhum, ni suala ambalo kwa mwenye kustaajabu anapaswa astaajabu. Watu wanaohukumu mambo hivyo ni watu wa kuwashangaa sana. Haithu innahum yusawuna almutia walasi, wanawatriti sawa sawa mtu anayejitahidi kumtii Mola wake na yule anayemwasi Mola wake, wao wanawaweka katika mizani sawa sawa tu. Wote ni binadamu, Mungu ana rehema, wote atawarehemu kwa sababu ya rehema ya Allah. Hakuna mtu atamtia motoni, pamoja na tofauti ya utendaji iliyopo wazi duniani. Wanasema tukirudi sote tutakuwa sawa sawa tu. Huyu madam ni mheshimiwa, anaheshimiwa, na kule ataheshimiwa tu, atakaa kwenye nafasi yake. Na huyu hahehohe, hana mpango wowote, na kule atakwenda hana mpango wowote. Cha kumfanya mtu awe na mpango wowote hamkifahamu, siri yake ni kwenye masala ya taa. Mtu kajitahidi, kafata utaratibu, anapanda daraja yake, anakuwa ni mtu mtukufu mbele ya Mola wake. Nyinyi hamuoni huyu utukufu wake kwa sasa, kwa sababu hamna macho ya kuonea hivyo vitu. Na mtu huyu anayeonekana anang'ara, mheshimiwa, anatukuzwa, lakini ana maasia yake tele anayofanya, dhulma tele kabeba. Mnafikiria hata akienda huko anang'ara vile vile? Kamwe haiwi hiyo kitu. Huyu ni mtu wa chini, atashuka tu mwenye kudharaulika. Yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhun, siku ya kurudi kwa Mola wenu watu watakuwa wanajulikanwa kwa alama zao. Hiyo siku kuna watu wengine nyuso zao zitakuwa ni nyeupe na kuna wengine nyuso zao zitakuwa ni nyeusi. Anakuwa mtu na uso mweusi hata kama mweupe kama Mchina au Mrusi au Mzungu, anakuwa mweusi. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao watafufuliwa ni nyeusi, ni ishara ya kuonyesha hawa watu ni fungu la kukosa. Hata malaika watakuwa wanawauliza, akafartum baada imanikum, nyinyi ndo wale ambao mlihubiriwa imani halafu mkaikufuru, mmeikufuru imani yenu. Fadhuku ladhaba bima kuntum taksibun, basi onjeni adhabu leo kwa yale mliyochuma kwenye muda wenu wa duniani. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, na ama wale ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeupe, wanang'ara, hata kama Waafrika kama sisi weusi, lakini mtu anang'ara. Taarifu fi wujuhihim nadrata naimi, Unaona kwenye nyuso zao wana ule mng'aro wa mtu mwenye maisha, huyo yuko kwenye neema. Hawa fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, wanaofufuliwa siku ya Kiyama nyuso zinang'ara, hawa ndo wako kwenye rehema ya Allah na wataishi maisha hayo ya rehema milele. Allahumma ja'alna minhum. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin. Alistifhamu lilinkari watawbikh, suala hili ni la kukataa, hiyo hali haiwi kama mnavyofikiria, na ni bezo, wanabezwa watu wenye fikra kama hizo. Anamaanisha Allah, ayadhunnuna innahum yusawuna almutia wal-asi, wanadhani kwamba watawekwa sawa sawa watu waliomtii Allah na waliomuasi Allah. Hapa walikuwa watu wa wapi hao? Waunguja, watu wa Unguja, watu wazuri, waweke kule. Uunguja wao ndo uwabebe pamoja kama walivyokuwa. Hapana. Walmumin walkafir, walmumin bilkafir, na mnadhani tutaweka sawa sawa tuwalinganishe mumin na kafiri? Haiwezekani. Aliyeamini ni mtu mwingine na aliyekufuru ni mtu mwingine, aliyetenda ni mtu mwingine na aliyekuwa mzembe, hata kama elimu anayo hakutenda kitu, pia anakuwa tofauti. Fa inna mathalu hadha la yasduru an aqilin, mfano kama huu hauingii akilini kwa mtu mwenye akili. Mwenye akili yoyote hawezi akasema hivyo. Kuna mtu alisilimu kwa hoja ya kimantiki tu katika watu wa Asia huko, alidhulumiwa, akaona basi nchi ina sheria zake, naenda mahakamani, vielelezo vya kesi navyo, kenda mahakamani na vielelezo vyake vya kesi, ushahidi huko nje nje. Alipofika mahakamani, kesi ikamgeuka yeye, kadhulumiwa na watu ambao wanaogopewa, akijitokeza tu pahala watu wanaanguka saluti. Basi mwisho wa habari, yule bwana akakaa akafikiri, akasema naamini Mungu yupo na kweli lazima iweko siku ya malipo. Maana yake haimkiniki kwamba mtu anafanya dhulma ya wazi inaonekana, aliyedhulumiwa yupo analalamika, bado kaenda mahala pa kupata haki yake, kanyimwa haki, halafu ndo yawe yameisha tu hivi hivi. Siamini hilo mie jambo, nakubali yale yanayosemwa na Uislamu kuwa kuna siku ya malipo. Akasilimu, akasubiri haki yake akaipate huko kwenye maisha mengine. Anasema haiwezekani mtu awe na kiburi kiasi hichi, yaani anaua hadharani, watu wote wanajua, halafu unakwenda mahakamani kulalamikia marehemu wako aliyeuawa. Mahakama inakwambia kosa lilikuwa la marehemu. Jaji mwenyewe anaamua hivyo. Marehemu alikuwa na kosa gani alilostahiki ya uawe? Unachoka manake kuzingatia yanayofanywa na watu. Sasa haiwezekani Muislamu ambaye alikuwa anafanya fujo katika ardhi, hafanyi ibada, anafanya maasi, akahesabiwe kuwa ni Muislamu sawa sawa na yule aliyemwogopa Mungu akaacha makosa akafanya ya kheri, halafu kule wakawe sawa sawa. Tena kibaya zaidi, usawasawa wenyewe, huyu ambaye hapa kafanya makosa kwa sababu tu alikuwa ana jina, basi akienda kule aende na jina lake. Wapi mmeona hiyo kitu? Mfano kama huu hauwezi kukaa katika kichwa cha mtu mwenye akili timamu. Hadha mathalun la yasduru an aqilin, mfano huu hauwezi kujikita kwenye kichwa cha mtu mwenye akili. Ufanye unavyotaka wewe, halafu ukifika kule ushasamehewa kila kitu, hata kama hujaomba msamaha uende peponi. Na yule aliyejitahidi kujinyima, kukaa kufata utaratibu kule, kwa sababu kenda masikini ana kitu, anyimwe haki. Hivyo si vigezo sahihi. Malakum kaifa tahkumun, mmefikwa na nini ndo mnahukumu vipi hivyo? Am lakum kitabun fihi tadrusun. Allah anauliza masuala, yazingatieni vizuri ya masuala.
Watu wenye maisha ndo wanakuwa na idea kama hizi. Am lakum kitabun fihi tadrusun, au tuseme mnacho kitabu katika vile vitabu vilivyoteremshwa kwa wahi, kwamba Allah kasema hivi, mtume fulani alimwambia hivi, wakati wa umma fulani walipewa ruhusa hii. Sasa na wanaulizwa watu wa zama hizi, am lakum kitabun, au tuseme nyinyi mnacho kitabu. Kitabu sio hivi vitabu publishing za watu. Kitabu kilichoteremshwa kutoka juu ambacho kinazingatiwa kidini kama ni hoja. Allah alisema kumwambia mtume fulani kwenye kitabu fulani karuhusu jambo fulani, hicho ndo kitabu kinachokusudiwa. Ama vitabu watu wameandika vingi tu, rai za mawazo ya vichwa vyao vipo vingi, sio vitabu hivyo wanavyokusudia Allah. Kitabu vile ambavyo kidini vinategemewa kuwa ni hujja. Am lakum kitabun fihi tadrusun, au nyinyi mnacho kitabu ambacho kwenye kitabu hicho mmedurusu mkakuta angalau aya moja ya kitabu hicho inakubaliana na hizi fikra zenu hapa, kwamba Mungu ni Ghafuru Rahim, hatomuadhibu mtu mja wake kwa moto. Haya anatisha tu watu wapunguze kidogo kufanya fanya manyago manyago. Kuna kitabu chochote katika vitabu vilivyoshushwa kutoka mbinguni kina hoja kama hizo? Am lakum kitabun, au nyinyi mnacho kitabu. Yani ndo kama mfano wa watu wa Maka wamepelekewa mtume ndugu yao wanamfahamu, kaongea kwa lugha yao, wamethubutu kutaka kumuua, wamepigana naye vita, halafu waende kwa Mungu wawe watu wa peponi, wakati huku wametetea masanamu yao wakamkataa huyo Mungu aliyewaumba na anayewapa riziki, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wakishafika kule wachukulie wao na waliofanya ibada sawa sawa tu. Am lakum kitabun fihi tadrusun, au nyinyi mnacho kitabu ambacho mmedurusu kwenye hicho kitabu mkakuta mawazo kama hayo. Hal indakum kitabun munazzalun minas samai, je, munacho kitabu katika vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni? Taqrauna wa tadrusuna fihi, munasoma aya kama hizo na mnadurusu ndani ya hicho kitabu. Mawazo yenu haya na maneno mnayosema mmeyapata kwenye kitabu chochote katika vitabu vilivyotoka mbinguni? Kwamba mwenye mamlaka ya mbinguni na ardhini mambo fulani kayaruhusu, zama fulani yalikuwepo. Nacho kitabu mmedurusu mkakuta taarifa kama hizo? Mmedurusu nini kwenye hivyo vitabu? Inna lakum fihi lama takhayyarun, mmekikuta kitabu katika vitabu vya mbinguni kinasema inna lakum fihi lama takhayyarun. Baada ya kukisoma hicho kitabu mukajikuta nyinyi muna right, mmeruhusiwa kwenye hicho kitabu hicho husika, mmeruhusiwa lama takhayyarun, yale mtakayojichagulia wenyewe. Basi tutaunda baraza la kutunga sheria, tutatengeneza kanuni za utawala bora, sijui haki za binadamu na hivi, kinyume na za vitabu. Kuna kitabu chochote kimeruhusu kufanywa mambo hayo? Watu wawe na mandate ya kufanya mambo kwa ajili ya watu yanayokinzana na yale aliyoyaleta Mola aliyewaumba watu. Muna kitabu ambacho inna lakum fihi lama takhayyarun, kwenye hicho kitabu mmepewa ruhusa nyinyi ya kufanya mambo mnayoyakhiari wenyewe. Se tumependa hivi, Mungu kaagiza hivi, lakini se tumependa hivi, na bila shaka hivi tulivyopenda sisi yeye mwenyewe atakubali. Kuna kitabu kama hicho mmepata kimewaruhusu? Hakipo, hakipo. Mitume wote Allah aliyowatuma anasema wamekuja kuwaambia watu wao ani'budullaha wajtanibu taghuta, muabudieni Allah, jiepusheni na vitu mnavyojipangia pangia wenyewe au vinavyopangwa na viumbe wenzenu, vitu visivyokubaliana na msimamo wa Mola wenu. Allah ana msimamo wake, kaleta miongozo yake. Chochote kinachopingana na hiyo miongozo ndo kinaikuwa kinaitwa taghuti. Itghau ni kutoka kwenye utaratibu, na utaratibu ni ule aliyouleta Muumba.
Na Muumba kasema fa amma man tagha, ndio hiyo itgha, yoyote ambaye ataishi kinyume na huu mpango wangu, wa athara alhayata dunia, akafadhilisha zaidi maisha ya dunia kuliko akhera, fa innal jahima hiya almawa, mtu kama huyo jahimu ndo makazi yake, anaenda motoni, vyovyote awavyo motoni. We ni kiumbe, kuna mpango wa muumba wako, yeye anataka wewe ndo uimplement mpango huo. We unasema hapana, na mimi nina akili, nitaleta wangu bora zaidi kuliko wake. Who are you? We umemzidi akili. Sasa hiyo ndo itgha, na maana yake wanaofanya hivyo wanakosea, ndo wamemfuata taghut, wanafata vitu tawaghit vinavyowatoa watu kwenye ule mpango wa Mola muumba, wakafata mifumo mingine. Huku kwenye dini kuna sharia tunaziignore, lakini kuna wengine wanatutungia sharia ndo zinachukua sehemu ya maisha yetu, tunazipenda, tunazifanyia kazi. Hizi za Allah zikafanya kazi wapi? Kaletewa nani? Huku kwenye dini kuna maagizo ndo tunaambiwa ya wajibu, lazima yatekelezwe, tunayapotezea. Lakini kuna wengine wanatuletea maagizo yanakuwa kwetu ni sehemu ya maisha na huwezi kuyakwepa, lazima uyatekeleze. Haya ya huku kaletewa nani? Kwa hiyo tawaghiti ni vitu ambavyo unafuata vinapingana na vile vya Mola Muumba. Mefahamiana vizuri eh? Sasa Allah ndo anahoji, kuna kitabu chochote kimewaruhusu kufanya mnavyopenda wenyewe badala ya vile mlivyotakiwa mfanye? Kuna kitabu chochote kimewaruhusu muishi mtakavyochagua wenyewe badala ya vile mlivyotakiwa muishi? Hakipo. Amlakum kitabun, au nyie mnacho kitabu, fihi tadrusun, kwenye hicho kitabu mmedurusu mkakuta aya inna lakum fihi lama takhayyarun, nyinyi mmepewa right, mmeruhusiwa kwenye hicho kitabu, mmeruhusiwa kufanya mnavyojichagulia wenyewe. Kipo. Hadhihi aljumlatu, sentensi hii maf'ulun, iko katika mtendewa. La tadrusuna, ay tadrusuna fi hadha alkitabi anna lakum ma tashtahuna wa tatlubun. Anauliza Allah, kuna kitabu chochote mmesoma nyinyi katika vitabu vya wahi walivyopewa mitume, chochote kipo mlichokikuta kwamba katika aya za kitabu hicho, anna lakum ma tashtahun, mmeruhusiwa nyinyi kufanya yale mtakayojichagulia wenyewe mnayoyatamani. Madam jambo mmeshapenda, basi na Mungu mwenyewe hana matatizo, mshajichagulia, mmependa hivyo basi kipo. Watatlubun, au kipo kitabu kilichowaruhusu nyinyi mfanye kile mnachojitafutia wenyewe. Si tumebuni hichi, tumekaa tumekutana, tumekaa kikao, maazimio yamekuja hivi, kwa hiyo tunatekeleza haya maazimio. Maazimio yenu yanapingana na haya muhimu mlopewa huku kwenye vitabu halisi. Kuna kitabu chochote kimewaruhusu achaneni na la Mungu, mkijisikia mfanye jengine mlilolipenda wenyewe? Hakipo. Wa hadha taubikhun akhar, hili ni bezo jengine. Allah anawabeza lilmushrikina, watu wasioridhika kumwabudu Mungu mmoja. Mushriki ni mtu ambaye haridhiki kumwabudu Mungu mmoja, ana miungu mingine anaifuata. Kwa hiyo miungu mingine kaishirikisha na Allah, kajalia waungu wako wengi, na wote yoyote utakayemfuata ni sawa tu. Kwa hiyo washirikina wasioridhika kumwabudu Mola mmoja wanabezwa kwa lugha kama hizi, fima kanu yazumunahu, kwenye yale wanayodai, min albatili, katika mambo batili, kinyume na haki. Haithu qalu, wanasema au walisema, in kana thammata ba'than wa jazaan, ikiwa ni kweli baada ya maisha yetu haya kuna kufufuliwa na kuna malipo ya haya tunayoyatenda hapa duniani, fasanu'ta khairan min almu'minin, Sisi tutapewa bora zaidi kuliko watakayopewa hawa waumini, hawa walioshika dini hawa wasumbufu hawa. Maana ukishika dini we msumbufu, mkorofi. Sasa washirikina tangu huko zamani mpaka sasa hivi wasiokubali kufuata utaratibu wa Mungu mmoja wana idea kama hizi. Wanasema in kana thammata ba'thun wa jazaun, kama baada ya maisha yetu haya kuna kufufuliwa huko mbele na kuna malipo ya amali tunazofanya leo, fasanuta, sisi tutapewa khairan minal mu'minin, tutapewa malipo bora kuliko watayolipwa hawa Waislamu waumini. Kama utina fi dunia, kama tulivyopewa hadhi juu yao hapa duniani. Si unaona duniani sisi tuko juu, wao wanasumbuka tu, hawana maisha, wanaemea mlo mmoja, si watu wenye akili, hawajitumi. Watapataje hadhi hawa za maisha mazuri akhera? Kama yapo maisha, maisha hayo wenyewe ni sisi pia tunajua kutafuta, tunajua kukaa mahala panapostahiki kukaa binadamu. Kwa hiyo hayo mabustani, wanawake na nini, wenyewe ni sisi. Hapa anafanya utumbo, halafu anategemea hata akiondoka hapa, kama kweli kuna maisha, maana hana uhakika kama ni kweli, hata lugha yenyewe inajieleza. In kana thammata, kama huko baada ya kuondoka hapa, bathun, kuna kufufuliwa, wajazaun, na kuna malipo ya kile tunachotenda hapa, fasanuta, basi sisi tutapewa, waheshimiwa, tutapewa sisi khairan, yaliyokuwa bora, minal mu'minina, kuliko watakayopewa hawa waumini wanaosumbuka sumbuka kufanya fanya ibada. Kama utina fi dunia, kama tulivyopewa sisi thamani maisha mazuri duniani, na huko tutapewa tu. Nyota njema huonekana asubuhi. Kama sisi tumechaguliwa sisi kupewa hapa, na huko tunaenda kupewa maisha vile vile. Qala Tabariyu, amesema mwanachuoni Tabari, wa hadha tawbikhun lihaulai alqaum, na hili ni bezo, ni lugha ya kuwabeza watu hawa. Wako watu mpaka leo wenye idea kama hiyo. We pambana usife maskini, ukiondoka hapa una mshiko huko, mambo yako yananyooka vile vile. Nani kakwambia huo mshiko unaoacha hapa wanagombania warithi wako? Wendi na shilingi huko, hata wakikuzika nazo hazikufai. Kwa hiyo hili ni lugha ya kuwabeza, hawana maana, kuwatoa maanani. Wa taqri'u lahum fima kanu yaquluna min albatil, Allah anawaumbua kutokana na kauli batil wanazozisema wanapokuwa kwenye maisha duniani. Wayatamannawna min alamani alkadhiba, kwenye nyoyo zao wanajitamanisha matumaini ya uongo, matumaini ambayo hayatofikiwa, hayawi hayo wanayokadiria, lakini wenyewe ndo wanajitumainisha tu. Kama hapa nina maisha, ana huko nina maisha, na viwanda vyangu, nina majumba yangu, nina aseti zangu, nina magari yangu, nina hichi nina hichi, kuwa navyo. Lakini ukifumba jicho wewe hivyo si vyako, na unaenda mtupu, huna chochote. Jumba lako la gharama unaliacha hapa, kaburi hukuliandaa pale unapofikia, unafikia mahala pabaya. Lakini ni vitu ambavyo mtu akiwa hapa havioni, na hata vikisimliwa yeye huona uongo. Kwa hiyo hasumbuki kuhangaika, kuabudu, kuacha dhambi, hasumbuki. Lakini bado ana matumaini, hata akiondoka hapa yeye ana maisha mazuri tu. Hata akiondoka duniani yeye ana maisha mazuri tu, anatamani. Na wote kwa bahati nzuri tunajua duniani hata akifa kafiri, basi watu wakusema Mungu iweke roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. We uachi mzaha, yaani watu wote hawa wakaekwe peponi tu, wote peponi tu, muuaji peponi, mzinifu peponi, anayemtukana Mola wake peponi, wote mwisho wa siku wanaombeana mahala pema peponi. Sasa aya zinasema hichi kitu hakuna. Ukitaka nafasi nzuri ya huko inaandaliwa hapa. Jipinde ujitafutie nafasi nzuri. Ukizembea Unajiweka na nafasi mbaya wewe mwenyewe. Am lakum aimanun, suala jingine, am lakum aimanun alaina balighatun ila yaumil qiyama, au mna ushahidi. Aimanun ni jamu ya neno yamini. Yamini ni manake kiapo. Sasa mtu anayekuwa ana lake ili likubalike liaminiwe, huwa linapelekwa kwa uzito wa kiapo. Sasa mna ushahidi ambao una nguvu, balighatun, ambao utakubalika ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Kwenye haya madai yenu mnayodai, fikira zenu hizi mnazofikiria, muna ushahidi wenye nguvu ambao utafaa kuzingatiwa sasa mpaka siku ya Kiyama pia. Allah atakapowakusanya viumbe wake, ushahidi huo utakuwa una nguvu. Munao ushahidi, yani maana yake hal lakum uhudun, kuna ahadi zozote mlizoahidiwa na Allah? Akiahidi jambo haendi kinyume na ahadi yake, wala yukhlifa Allahu ahda. Kama Allah kaahidi sawa, it's okay, lakini je, hiyo ahadi ipo mahala? Nyinyi mmeichukua hiyo kama ni hoja, ushahidi yenye nguvu na uzito? Hal lakum uhudun wa mawathiqun, nyinyi tuseme mnazo ahadi za Allah na mikataba ya nguvu yenye uthibitisho muakada iliyowekewa nguvu, min jihatina, inayotokana na sisi, yani kutoka kwa Allah. Muna ushahidi wowote wenye nguvu, yani una nguvu mpaka kwa Mungu, ushahidi huo unaenda kufanya kazi. Thabitatun, ushahidi ambao umethibiti, ila yaumil qiyama, kuanzia sasa mpaka siku ya Kiyama. Ukija na ushahidi huu, wewe umesevu, wewe huna matatizo. Hii kadi hii ukiwa nayo unapita geti lolote wewe. Munacho kitu hicho ambacho tafsiri yake ushahidi huo, inna lakum lama takhayyarun, muna ushahidi wa kutosha kuanzia hapa mpaka siku ya Kiyama kwamba Allah mwenyewe kakuruhusuni. Inna lakum, you have right, mmeruhusiwa. Inna lakum lama tahkumun, mmeruhusiwa kufanya vile mtakavyojiamulia wenyewe, mtakavyohukumu wenyewe. Kama mkikaa watu na akili zenu, mabanda yapo, mmesoma, mkiamua basi tufanye hivi, basi kuna ushahidi hili limeruhusiwa. Upo? Am lakum aimanun alaina, au tuseme mna ushahidi juu yetu ambao kwetu pia unakubalika. Balighatun ila yaumi alqiyama, wenye nguvu mpaka siku ya Kiyama. Ushahidi wa kuthibitisha nini? Inna lakum lama tahkumun, mmeruhusiwa vile mtakavyojihukumia wenyewe, mtakavyoamua wenyewe. Mkifikia pahala mnayamudu mambo yenu, mkiamua jambo, basi Allah hana matatizo na nyie waja wake, kakupeni akili zitumieni. Kuna ushahidi huo mahala? Haupo. Hadha jawabuhu hii ndo jawabu yake. Ai, maana yake inna lakum alladhi turidunahu, nyinyi mmeruhusiwa kufanya lolote lile mnalotaka wenyewe. Inna lakum, yani it's your right, ni haki yenu, mmeruhusiwa, hakuna tatizo. Alladhi turidunahu wa tahkumuna bihi, mmeruhusiwa kufanya lile ambalo wenyewe mnalipenda na mtakalohukumia kwalo. Kwa hiyo sheria za Mungu zipo, nyie mnatunga zenu, kwa sababu kuna mahala mmeruhusiwa kufanya hivyo. Hizi za Mungu achalieni nazo mbali kama hamkuzipenda, madamu wenyewe mna akili, mmesoma, mnaweza mkatunga za kwenu, haina shida. Lipo ili swala? E bwana we, halipo. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, almaana, maana ya maneno amaakum uhudun wa mawathiqa, nyinyi mna ahadi za makubaliano baina yenu na Mola wenu na muna mikataba. Mithaq ni mikataba, ambayo ina uzito wa kiapo. Munayo ahadi na Mola wenu, na kuna sehemu kuna mikataba, yani kuna sehemu mwenyewe kajikomiti Mola wenu kwa kuweka mikataba hiyo muakadatun, yenye nguvu, annahu, kwamba sayuhsalu lakum ma turidun watashtahun, mtaruhusiwa kufanya yale mtakayoyapenda wenyewe munayoyatamani katika nafsi zenu, na Mola wenu kwa hayo hana matatizo. Lipo hilo? Halipo. Salhum, mwisho Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salhum, hebu waulize hawa wakubwa wa nchi yako, waulize hawa watu wenye kibri. Salhum, waulize, ayuhum bidhalika zaimu, kama watakwambia hiyo ahadi ipo, Allah kasema, ruhusa katoa. Salhum, waulize, ayuhum bidhalika zaimun, nani anachukua dhamana juu ya hilo kuanzia hapa mpaka siku ya kukutana naye Mola wake, kwamba wewe ulituruhusu, ulituachia mwenyewe, ulitupa mamlaka ya kufanya tupendavyo. Waulize katika hawa mwenye kuchukua dhamana nani, kwamba mimi nitakwenda kulitetea hili mpaka siku ya Kiyama kwa Mola mwenyewe. Salhum, waulize, ayuhum bidhalika zaimun, nani anachukua dhamana juu ya hilo? Yani maana yake sal ya Muhammadun, waulize ewe Muhammad, haulai almukabirin, hawa watu wenye kibri wakubwa, waulize wakubwa, ayuhum kafilun, ni nani anachukua dhamana? Wadhaminun, ndo hiyo hiyo mdhamini, nani anabeba dhamana? Bihadha alladhi yazumun, kwenye hili jambo ambalo watu wake wanadai ni ruhusa, halina tatizo, tumeruhusiwa, sio vibaya. Nani dhamana juu ya hili? Wa fihi naw'un mina sukhriya, katika kauli hii ya Allah kuna aina fulani ya sukhriya. Sukhriya ndo yale maskhara wanayoyafanya viumbe kumfanyia muumba wao, na yeye Allah huwa anawajibu kwa mfano ule ule. Wakikejeli, na yeye wakati mwingine huwaongelesha kwa lugha za kejeli. Watahakum, na kuwatoa maanani kwamba hawa watu hawatumii vizuri akili zao. Tahakumu bihim, anawatoa maanani Allah. Haithu yahkumuna bil umuri kharijatin anil uquli, wanafanya maamuzi kwenye mambo ambayo maamuzi hayo yanatoka kabisa katika mazingatio ya mtu mwenye akili. Hata mtu ambaye hakusoma anajua hapa batili tupu, hapa watu hawajapatia, basi tu wenyewe kwa sababu ni wakubwa, wakishaamua wanaamua, hata kama la haramu litafanywa tu, na wenyewe watasema tupo hivi na tutafanya mpaka siku ya Kiyama. Sawa, it's okay. Kwenye dini yake ni kosa, lakini anasema ana haki ya kufanya hivyo, karuhusiwa. Nani ana dhamana ya kuthibitisha karuhusiwa? Atakwenda kutoa ushahidi mpaka siku ya Kiyama. Yarfudhuha almantiqu, hoja kama hizi hata mantiki, ile elimu ya mantiki inakataa. Wataabaha aladala, na kanuni za uadilifu pia zinakataa maamuzi yao kama haya wanayoyatenda wenye kiburi. Hata zile kanuni za kawaida za uadilifu zinayakataa wanayoyatenda, lakini wenyewe wapo wanang'ang'ania tu wanayafanya. Pia Allah kauliza tena suala, am lahum shurakau, au tuseme kuna waungu au miungu washirika na Allah? Maana panapo waamuzi wengi, si unakuwa na preference mwenyewe, unasema nina prefer uamuzi wa huyu kuliko wa huyu. Hata kwenye mahakama hizi za kisakula watu wanasema tuna site kesi iliyotendeka mahala fulani ya majaji watatu, suala fulani walilihukumu hivi, lakini hilo hilo mahala pengine wengine watasaiti lilitendeka suala kama hili, maamuzi yake yakatoka hivi. Sasa kuna waamuzi wengi wameamua jambo, lakini maamuzi yao yakawa katika sura tofauti tofauti. Sasa Allah anauliza hivi, am lahum shurakau, katika hili suala la uungu hili Allah anajitangaza kuwa la ilaha illa Allah, aabudiwe yeye peke yake. Hawa watu wanao miungu mingine waliotengenezea ushirika na Allah, kwamba Allah kaamua hivi, lakini si lazima tumfate yeye kwa sababu kuna Mungu mwingine, yeye kaamua tulivyopenda zaidi, kwa hapa tutamsikiliza huyu. Hawa waungu wako wangapi kwani? Am lahum shurakau, au wanao wenye nguvu za kiungu wenye ushirika kwenye uungu na Allah. Falyatu bishurakaihim in kanu sadiqin, basi na wawalete hao washirika wao kama ni wa kweli. Siku ya hukumu hakimu ni mmoja tu. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yaumaidhin lillah. Siku ya hukumu ni siku ambayo hakuna mtu atakuwa na msaada kwa mwenziwe hata wa jambo dogo, na maamuzi yote siku hiyo yatakuwa yametawaliwa na Allah peke yake. Sasa kama wanao washirika wenye nguvu za kiungu watakwenda nao siku ya Kiyama. Na ndio maana Allah akasema kwenye sura ya 21 kuwaambia washirikina, antum wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun, nyinyi washirikina nyinyi na hivi mnavyoviabudia badala ya Allah mutakuwa ni kuni za motoni. Sasa ndo utashangaa tumeambiwa waquduha nnasu walhijara, moto huo kuni zake ni watu na mawe. Watu ndio wamefanya dhambi, mawe yamekosea nini? Mawe yameitwa miungu na wenyewe wakapigana vita dhidi ya haki kwa kutetea hayo mawe yao. Kwa hiyo kama hii ni miungu, Allah akasema nitawakusanya nayo pamoja niwaweke nayo motoni. Kile walichokuwa wanaimba hapa duniani, haulai shufauna inda Allah, hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah, kitendeke. Kama kuna mahala wanategemea msaada, hapo mahala walipotegemea msaada, Allah anawakusanya nayo pamoja motoni, wakawaombee. Hili jiwe mmechonga mkaliita Mungu, hii dhahabu mmefinyanga mkaita Mungu, hichi hivi mmefanya mkaita Mungu. Hasa kama ni miungu kweli, na mkasema haulai shufaauna, hawa ndio waombezi wetu inda Allahi, mbele ya Allah, Allah atakukusanyeni nao pamoja na anawahukumu nyote kuwaadhibu, ili hawa ambao mliwategemea hawatokubali hawa, madamu wana nguvu, watawaombea na wao watanusurika, wao watajisevu, watawasevu na wale waliowaabudia. Am lahum shurakau, au wanao washirika wenye ushirika katika uungu. Falyatu bishurakaihim, haya na wawalete hao washirika wao, in kanu sadiqin, kama ni wakweli kwenye madai yao wanayodai. Yani am lahum shurakaun wa arbabun, au wanao miungu washirika waola wanaowaabudia. Yukallifuna lahum bidhalik, wanawakalifisha hukumu hizo wanazozipenda wakaziacha za Allah. Sasa Mungu wetu sisi katuambia tufanye hivi, lakini huyu Mungu wa jamaa huyu wa wote huyu jumla jamala, yeye kataka hivi, sisi tutafata ya Mungu huyu. Wanaye mshirika wa uungu aliyewakalifisha tofauti na la Allah. Sasa Allah akasema falyatu bihim, na wawalete hao washirika wao wenye nguvu na mamlaka za kiungu kama mimi, na wawalete washirika wao walioabudia, in kanu sadiqina, wakiwa ni wakweli, kama wanasema kweli, fi da'wahum, kwenye madai yao ya kwamba hawa ni waombezi wetu, watetezi wetu mbele ya Allah. Basi na wawalete watetezi wao siku ya hukumu, waje wawatetee, kama ni rufaa wawakatie rufaa na vitu vingine. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Tashil, wa hadha ta'jizun lilkuffari, lugha aliyoitumia hapa Allah ta'jizun lilkuffari ni lugha ya kuonyesha makafiri hawawezi. Kaongea lugha ambayo anawathibitishia hili hawaliwezi, halipo hili, linawashinda. Walmuradu, na makusudio ya aya, in kana lakum shurakaun, kama nyinyi munao waungu washirika na mimi, yakdiruna ala shay'in, ambao wana uwezo wote kwenye masala yangu, Wale miungu yenu washirika nami kama mnavyodai, wenye uwezo wote wa kuwasaidia kwenye mambo yangu, fatu bihim, waleteni, waleteni waje wapambane na mimi. Wahdhuruhum, siku ya nyinyi kuja kwangu njoni nao wahudhurie pamoja na nyinyi. Hata nara halahum, ili tuone hali yao, wata challenge kiasi gani, watawatetea vipi, mtapata usalama nafuu kiasi gani? Waleteni tuone utetezi wao. Walamma abtala mazaimahum wasafaha ahlamahum, baada ya Allah kubatilisha yale madai yao na kuwafanya ni wapumbavu kwenye fikira zao, sharaa fi bayani ahwali al-akhirah. Aya zinazofuata kuelekea mwisho wa sura yetu, Allah anatubainishia hali zetu binadamu zitakavyokuwa huko akhira, washadaidiha, na shida za huko. Kwa mwenye akili ajipange mapema, ila kutokana na muda inshallah aya hizo tutakuja kuzisoma kwenye darsa itakayofuata. Kwa leo tuishie hapa, inatosha kwenye masuala hayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wale watu wa bustani walipoona shamba lao limeungua, wakakaa wenyewe kikao chengine cha pili, wanalaumiana. Aqbala ba'dhum ala ba'd, walielekeana mkao wa kujadili, kufanya shura, wote wanatazamana. Yatalawamuna, wakawa wanalaumiana, kila mmoja anasema sababu ya haya ni wewe, wewe ndio ulitoa rai mbaya. Mapa keshaharibika, atatafutwa mchawi tu. Unaona, pakishaharibika atatafutwa mchawi. Kwa hiyo wamekaa wamefanya maamuzi, wakafokeana mpaka wakakubaliana, jambo limeharibika. Yatalawamun, wanalaumiana sasa, kila mmoja anamuona mwenzake ndo kakosea. Mmoja anawaambia sikukwambieni nyinyi, alam aqul lakum laula tusabbihun, si nilikwambieni angalau tumsabihe Allah, mmekataa. Mwingine anasema rai hii ulitoa wewe kwamba maskini wasije, mali kidogo haitoshi, hili ulisema wewe hivi. Wakawa wanalaumiana kwanza. Hata walipomaliza kulaumiana, qalu, wakasema kwa shauri lao moja, ya wailana inna kunna taghin, ala kulli hali tumeharibikiwa, na sababu ya kuharibikiwa kwetu sisi tulichupa mipaka, tumekufuru, tumekosea, tumemwasi Mola wetu. Asa rabbuna, huenda Mola wetu, an yubdilana khairan minha, akatubadilishia chingine kilicho bora kuliko hichi kilichotutoka. Huoni hiyo ni laana hapo, ndo mshadhibiwa hapo. Naomba po ni kama ile mtu kushikwa wakati wa sakaratul mauti akasema rabbi rjiuni, Mola wangu nirejeshe kidogo, naomba unipe dakika za nyongeza kidogo tu, laali amalu salihan fima taraktu, ili huo muda kidogo utakaonipa nipate kwenda kufanya mema niliyoyaacha. Kuna mambo muhimu nimeyaacha. Umeishi we, dakika zinaenda hujakumbuka, roho inachukuliwa, unaomba muda japo wa dakika 5. Dakika 5 zikufanya nini? Na ushapewa miaka 70 haijakusaidia kitu. Na hawa wakati wa mwisho weshaingia pabaya, na wanasema asa rabbuna an yubdilana khairan minha, huenda Mola wetu akatubadilishia akatupa kilicho bora kuliko kilichotutoka. Inna ila rabbina raghibun, sisi tunajipendekeza kwa Mola wetu, tunategemea rehema zake, tunategemea msamaha wake. Walisema maneno hayo mazuri. Kadhalika aladhabu, adhabu yetu huja kama hivyo. Allah anasema kadhalika, kama hivi aladhabu, ndio inavyokuja adhabu yetu kwa watu wahusika wanaostahiki adhabu. Wal adhabu lakhirati akbar, lakini hii ni ya duniani tu, adhabu ya akhira inakuwa kubwa zaidi. Lau kanu yaalamun, kama wanaelewa watu. Inna lilmuttaqina inda rabbihim jannati naim, hakika kwa ajili ya wacha Mungu hapa duniani mbele ya Mola wao wameandaliwa pepo yenye neema. Afanajalu lmuslimina kalmujrimin, Hivi mnafikiria tutawajalia waliojisalimisha kukubali mambo yetu wawe sawa sawa na wale waliofanya makosa? Mnafikiria wanaofanya vizuri tuwajalie wawe sawa sawa na wanaofanya makosa? Habari hii mmeipata wapi? Malakum, mmefikwa na nini? Muna nini? Kaifa tahkumun, ndo mnahukumu vipi hivyo? Madam mie duniani ninazo na huko nitakuwa nazo tu. Madamu hapa mimi nina maisha na huko nitakuwa na maisha. Malakum kaifa tahkumun, mmefikwa na nini nyinyi mpaka mnahukumu hivyo? Ndo mnahukumu vipi hivyo sasa? Aliyetenda na asiyetenda wote muwe sawa tu, aliyenyoka na aliyepinda nyote mkawekwa benchi moja. How comes? Am lakum kitabun fihi tadrusun, au kuna kitabu chochote katika vitabu vya mbinguni mmedurusu? Kuna kitabu fulani mmepitia mkakuta aya zake, inna lakum fihi, mmeruhusiwa kwenye kitabu hicho, lama takhayyarun, kufanya yale mtakayopenda wenyewe. Mkishafanya kitu mlichokhiari wenyewe, kitabu hicho kimewaambia hamna tatizo kwa Allah. Kuna kitabu chochote kimewaruhusu hilo? Masuala magumu ukiyazingatia. Hakuna kitabu kilichoruhusu kwa zama zozote. Mtume siku alipokwenda Isra akakusanyiwa mitume waliotangulia wote, akawasalisha rakaa mbili pale Baitul Maqdis. Baada ya sala, yeye ndo alioambiwa awe imamu. Jibril kakimu sala akamtanguliza mbele mtume awe imamu, nyuma yake maamuma wake anaowasalisha wala hawajui. Lakini kakuta msikitini mna watu, yeye ndo imamu, kawasalisha rakaa mbili. Baada ya sala Allah akamletea wahi, Jibrili akamsomea aya pale, kaambia fasal man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min duni rrahmani alihatan yu'badun. Hawa uliowasalisha hapa, hawa ni mitume niliyowapa utume kabla yako, wameshafanya kazi kwenye ardhi hii kwenye mazingira magumu sana. Hapo kuna baba yako Adam, katambulishwa wote maamuma wake, huyu ndo Adamu, huyu ndo Idrisa, huyu Nuhu, huyu Hud, huyu Saleh, huyu nani, huyu ndo Isa mwana wa Maryamu, alafu ndo ukafuata wewe. Kwa hiyo uliowasalisha, man arsalna min qablika min rusulina, hawa ni watu niliowapa risala utume kabla yako wewe, ni katika mitume wangu hawa uliowasalisha hapa. Sasa ninakwambia fasalhum, waulize, muulize yote katika hawa, ajaalna min duni rrahmani alihatan yubadun, kuna zama zozote za yoyote katika mitume hawa Allah alijalia kutoa ruhusa aabudiwe yoyote asiyekuwa Rahmani? Maana mwaka ule mtume alipofanyiwa ile ziara unaitwa Amul Huzni. Kwa mtume ulikuwa ni mwaka wa huzuni sana. Mwaka ule ndo alifiwa na ami yake ambaye alikuwa ni mtetezi mkuu anayemkingia kifua, japo hajasilimu lakini alikuwa anamlinda. Na mwaka ule ule ndo kafiwa na mkewe Mama Khadija ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana, mwenye kumliwaza, anayempa nguvu, imani, ushirikiano, akamtuliza baada ya maudhi anayoyapata nje, akirudi nyumbani anapata amani. Kafa mkewe, ami kaondoka, mkewe kaondoka. Kasema labda niende Taif, huenda nikapata salama. Maka maudhi yamezidi baada ya kufiwa na watu hawa. Taif kapigwa mawe mpaka karoa damu, kisa la ilaha illa Allah. Sasa ndo akaambiwa hawa uliowasalisha ni mitume niliyowatuma kabla yako, wote nimewaambia waje na kauli hii hii uliopewa wewe, wamekuja kutangaza hili hili la ilaha illa Allah. Hasa kama wewe unaona umepewa kazi ngumu peke yako, waulize hawa wenzio. Kuna zama za yoyote katika hawa nilimruhusu wawaachie watu wake kunishirikisha, waabudie miungu mingine, niko radhi. Mtume akasema, wallahi inni la astahi an asalahum bihadha sual, mimi naona haya kuwauliza hilo swala kwa sababu mwenyewe jawabu yake ninayo. Walaqad aiqantu, mie mwenyewe nina yaqini anna alkauna kulluha tashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, ulimwengu mzima mbinguni na ardhini unashuhudia Mola wangu kuwa hakuna wa kuabudiwa kwa haki ila wewe peke yako, huna mshirika. Sasa swali gani hilo niwaulize watu ambao jawabu yake naielewa? Kwa hiyo hakuna kitabu hicho, Wala haijatoka hiyo ruhusa kwa zama yoyote, kwa mtume yoyote. Zama zote Allah hataki ashirikishwe. Sasa amesema hapa, amlakum kitabun fihi tadrusun, au mna kitabu mmedurusu katika vitabu vya Mungu. Inna lakum fihi lama takhayyarun, kitabu kilichoelekeza kwenye hicho kitabu mmeruhusiwa kufanya mnalopenda wenyewe. Am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumil qiyama, au mna ushahidi wa nguvu unaokinaisha mpaka siku ya Kiyama. Unaonesha nini? Inna lakum lama tahkumun, mmeruhusiwa kuhukumu vile mtakavyopenda, mtakavyohukumu mambo yenu. Allah hana matatizo, kakubali madamu mmependa wenyewe. Mnao ushahidi? Haupo. Salhum, wewe mtume waulize hawa watu wakubwa wa mambo. Salhum, waulize, ayuhum bidhalika zaimun, nani anachukua dhamana juu ya hilo kwamba mpaka kwa Mungu ataenda kutoa ushahidi wake. Umeturuhusu, umesema haina noma. Waulize nani anachukua dhamana. Hawezi kujitokeza mtu akasema mimi nachukua dhamana. Am lahum shurakau, au wanao miungu washirika. Falyatu bishurakaihim in kanu sadiqin, basi na wawalete hao washirika wao ikiwa ni wakweli kwenye wanachokisema. Tunaishia hapo kwenye aya ya 41. Aya ya 42 tutakuja kuanza darsa mpya inayofuata insha Allah. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.